Sana kwa habari ya kutawala maji, na kuna maroho ya maji, na ndio maana kuna wengine wanaota wako baharini au wanaota wako kwenye ziwa au wanaota wako kwenye mto. Ukiona unaota hizi ndoto mara kwa mara, maana yake mamlaka inayofuatilia au inayotesa maisha yako ni mamlaka ya maji. Mbona mmeniangalia kwa huruma? Au wote mshaota? Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani ukiona unaota ndoto za namna uko baharini, uko kwenye ziwa au kwenye mto, mamlaka ambayo inakutesa maisha yako ni mamlaka ya maji. Maana Mungu alitupa mamlaka ya kutawala haya maeneo matatu. Na ndio maana wengine mmewahi kusikia kuna roho za maji. Kuna uchawi wa majini. Uchawi wa majini upo, kuna maroho ya maji. Na haya maroho ya maji yanasumbua sana watu wengi, hasa wale ambao wako kanda ya ziwa. Afadhali hata sisi huko angalau hamna hata ziwa karibu. Kanisa, haleluya. Hamna hata bahari. Sasa kule Dar na kule huko Mwanza huko ndo balaa kabisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Roho za maji. Na ndo haya ziko nyingi, ila mojawapo ndo haya majini haya ambayo mnasikiaga si jini gani, si majini gani. Na haya yanaitwaga majini kwa sababu chanzo chake ni kwenye maji, au yanafanya kazi kutokea kwenye maji. Ndio maana linaitwa jini au majini. Majini maana yake ni kwenye nini? Chanzo chake ni kwenye maji. Na haya maroho ya maji yapo na yanakuaga na vyanzo kama vinne hivi. Sasa sikupanga nizungumze haya, lakini labda niseme tu kidogo, sikuwa nimekusudia kusema. Lakini haya maroho ya maji yanakuaga na vyanzo kama vinne. Kwanza kuna ambao wanarithi. Kuna ambao wanarithi. Ndio maana kuna wengine wakizaliwa unakuta babu au bibi anamchukua anampeleka kwenye mto, alafu anatamka maneno fulani. Maana huyo tayari anakuwa amerithishwa kwenye hayo maroho ya maji. Na kuna makabila yanafanya namna hiyo, hasa huko kanda ya ziwa ambapo wanakaa karibu na ziwa. Lakini kuna wengine ambao wanatupiwa. Kuna wengine ambao wanatupiwa haya maroho. Mtu anaweza akaenda kwa mganga na akakutupia haya maroho yakapata nafasi. Lakini kuna wengine ambao haya maroho yanawapenda tu. Yaani wamewapenda tu, yanaamua kuwafuatilia. Mbona mnaangalia vibaya? Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani haya majini haya maroho ya maji mengine tu yanakupenda, hasa wale wadada ambao wanajikwatua kwatua mno. Oi, kanisa, haleluya. Hem, tupungiane kwanza. Yaani unakuta mdada yani amejikwatua mpaka unamsahau. Unasema huyu ni mtu au ni pepo? Hem, ngoja nimwangalie vizuri. Yaani kwa namna alivyo, uje kuona kuna dada unakuta amejikwatua, amejibadilisha rangi, ana rangi tatu. Yaani unakuta kwenye usoni huku ni mweupe, kwenye mikono maji ya kunde, kwenye miguu mweusi. Sasa unauliza anaenda kwenye maonesho ya rangi au inakuwaje? Sasa haya maroho saa nyingine yanaweza tu yakampenda mtu kwa sababu za namna hiyo hiyo yakamvaa. Ila pia chanzo kingine hasa kwa wale vijana wale ambao wanaangalia sana zile picha za uchi, yale maroho yanapitia kwenye ile milango. Kwa sababu wale ambao wanarekodi yale mapicha, yani kikawaida tu, yani kwa akili ya kawaida hauwezi ukafanya vitu namna ile. Yani ukiwa na akili zako timamu, wale kuna maroho yako nyuma yanawasukuma. Sasa akija akiangalia automatically tu yale maroho yanamfaa. Ndio maana kama ameanza kuangalia hizo video hawezi akaacha. Na mimi nimekutana nao hata juzi Mwanza, nimekutana nao, mwingine anakuambia mtumishi napambana, mwingine mpaka alibidi abadilishe simu kubwa atafute kasimu kadogo, ila baada ya wiki mbili akanunua tena kubwa akarudi kule kule. Mwingine tena anapambana hivyo, lakini hauwezi, kwa sababu ukishaangalia tu automatically yale maroho, na sio kwamba unataka, ila ni kwa sababu yako nyuma yako yanakusukuma. Kanisa, haleluya. Washindi, Bwana asifiwe. Sasa dalili zake, labda nikutajie dalili zake. Ukiona mara nyingi kwa wale vijana, hasa mabinti ambao hawajaolewa, mara nyingi unakuta wanaota ndoto wanafunga ndoa, au anafunga ndoa alafu bwana harusi haonekani au hajulikani. Ukiona namna hiyo tayari ameshapata nafasi fulani. Na mabinti ambao wanaotaga ndoto za namna hii hawaolewi, wanakaaga muda mrefu sana. Hata kama akiingia kwenye mahusiano lazima tu yanavunjika. Ile tu ndo anafika pointi ya mwisho, itatokea tu kitu yanavunjika. So yeye ni yale maroho, na yakishakuoa hayataki uwe na mtu mwingine. Bwana ameniangalia kwa huruma. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hayo ndo maroho ya maji. Yaani ukiona pengine au unakuta kwa mfano wale wanawake wengine wanaweza wakawa wako kwenye ndoa kabisa Na anatamani Mungu awape mtoto, unashangaa anasumbuliwa sana na vimbe hizi za fibroid na hizi. Mara nyingi hizi vimbe sio zote zinatokana na haya maroho, ila asilimia kubwa sana nyingi zinatokana pia na haya maroho ya maji. Kwa sababu hata kama umeolewa, zikishapata nafasi kwako hazitaruhusu uzae. Kwa sababu kikawaida mwanaume ukishaoa mwanamke huwezi ukaruhusu azae na mwanaume mwingine, haiwezekani. Sasa na yenyewe kama alishapata nafasi kwako, hata kama umeolewa hayataruhusu upate mtoto na mume wako. Yatasababisha tu uvimbe, unaenda hospitali unaambiwa si kuna uvimbe gani, ila kumbe hamna, kumbe yenyewe ameachilia sumu, yanazuia usizae, usiwe na uzao. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine uko kwenye ndoa namna hiyo, unatamani pengine Mungu akupe uzao, alafu unasumbuliwa sana na vimbe za namna hii, wakati mwingine wala sio kwamba kuna shida ya kihospitali au kuna shida nyingine, haya maroho tayari kuna namna yamepata nini, yamepata nafasi. Kama ni kijana anatamani kuoa au kuolewa, ni umri umeshafika, wakati umeshafika, ila hataki kusikia kabisa habari za mahusiano, yaani hataki kusikia. Kama ni binti, kijana akienda anaweza akamtimua na hajaolewa, na kweli ndo wakati wa kuolewa, ila tu sio kwamba anataka, anajikuta tu namna hiyo. Sasa ukishaona namna hiyo, tayari haya maroho ya maji yameshapata nafasi. Au na hii shida ambayo iko, unajua hii shida iliyoko duniani leo si ya mambo ya ushoga na vitu gani, chanzo chake ndo haya maroho. Kwa sababu yakishamwingia kijana wa kiume, atajikuta tu anamtamani kijana mwenzake wa kiume. Kama ni wa kike ni hivyo hivyo. Au wakati mwingine akishamvaa kama ni binti, anaanza kuwa na tabia za kiume kabisa, anaanza kuwa na tabia za kiume. Au kama ni mwanaume anaanza kuwa na tabia za kike kabisa. Yaani unaona sio kwamba saa nyingine anataka, ila kuna vitu anaanza kuwa navyo mpaka saa nyingine watu wanashtuka, inakuwaje, mbona yeye mwenyewe hataelewi, ila kuna kitu ambacho kiko ndani, yale maroho tayari kuna namna yanafanyeje, yanamsukuma. Kwa hiyo ukiona kuna vitu namna hii, kama ni kwako au ni kwa mtoto wako, jua kuna kitu cha kufanya. Kuna roho za uharibifu zinaitwa roho za maji, zimeshapata nafasi kwake. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Washindi, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa ningekuwa na muda ningekueleza kirefu zaidi, lakini angalau nimetaja, sikuwa nimepanga kusema hayo, lakini najua kuna kitu ambacho umenote kidogo. Hizo roho za maji zinakuwa zinafanya kazi za namna hiyo, lakini vyanzo vyake mara nyingi vinakuwa ni hivyo vinne, na dalili zake ni hizo ambazo nimekutajia, ambazo zipo kwa watu ambao zimepata nafasi kwao. Kwa hiyo ukiziona ni kwako, unaotaga ndoto za namna hii za kufunga ndoa, hata kama umeshaolewa unaota ndoto unafunga ndoa, maanake kuna kitu hakiko sawa. Hata kama unaota unafunga na huyo mume wako uliye naye au mke wako, maanake bado hakiko sawa, kwa sababu haya maroho yanaweza yakavaa sura. Wewe unaweza ukaona ni mume wako au ni mke wako, kumbe sie, ila ndo hayo maroho. Na mara nyingi anafanya namna hiyo ili kwanza usiziogope, lakini pia uzipe heshima fulani. Sababu utaona tu ni mume wako, haupati shida, tunafunga ndoa, wala unaona tu kawaida, ila kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna uharibifu unaachiliwa. Na kwa wengine unakuta mpaka wanafika mahali ndoa zinavunjika, zinavunja mpaka ndoa. Yaani unashangaa tu kuna migogoro inatokea, uelewi imeanzia wapi, mnagombana ghafla tu sababu ambayo haieleweki imevunjika. Ukifuatilia vizuri, ukija kumwombea huyo mama, unayakuta hayo maroho ya maji. Mimi nimewahi kuomba na mabinti kadhaa, na kwa mfano mimi wengi wakija, labda mtumishi, naomba uniombee niolewe. Namuuliza una miaka mingapi? Kuna mmoja alikuwa na miaka 40 nafikiri, anatamani kuolewa. Alivyonieleza tu namna hiyo, nikamuuliza cha kwanza unaotaga ndoto gani? Kaambia naota nimefunga ndoa, naota nimevalishwa pete. Akishaniambia tu hivyo, najua tayari huyu ni mke wa mtu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lazima kwanza kufuta sasa yale maagano. Na kweli ukimbandika mkono, ukiweka mkono kwenye tumbo, yanalipuka yale maroho. Yanakwambia tulishamuoa, tumefunga naye ndoa, tumemvalisha pete, ni mke wetu. Sasa kama ameshakuoa namna hiyo, wewe atakuwa unatamani kweli kuolewa, ila vijana wakija pengine wanaona kama ushazeeka, ni mke wa mtu, au wanakuona kama mbibi. Saa nyingine wanaweza wakabadilisha sura, kuna wengine wanabadilishiwa mpaka sura, lakini kumbe ni namna tu yameshapata nafasi, hayataki uwe na mtu mwingine yakishakuwa na wewe. Kanisa, haleluya. Mtu mungeane kwanza, alafu meza mate kidogo tuendelee. Kanisa, haleluya. Kuna mwingine anasikiza kwa makini, mtumishi, hivi mimi hapo sipo? Sababu kuna mwingine karibia dalili zote, yani kama anazo. Inawezekana hata sio ila mtoto wako au binti yako. Na wakati mwingine huwa anakuambia Na kuna wengine ambaye unakuta kabisa mtoto wako anakuambia mama, nimeota kitu fulani au namna fulani. Sasa ukishaona hivyo usione tu kawaida. Kuna maroho ya maji mara nyingi anafanya kazi za namna hiyo, kuzuia sana haya mambo ya ndoa, mambo ya uzao. Au mwingine unaota ni mjamzito, baada ya